Safari ya Phyllis Jepleting ilifikia kikomo mwezi Desemba mwaka jana baada ya mwili wake kupatikana katika chumba cha Ezra Kipkemoi jijini Nakuru tarehe 1 Januari mwaka huu. Baada ya Ezra kukamatwa na maafisa wa DCI tarehe 4 Januari eneo la Nandi ambako alikuwa mafichoni, hii leo amefikishwa katika mahakama ya Nakuru.
Undertaking investigation of a criminal case related to a murder
Ezra anasalia kuwa mshukiwa mkuu wa kifo cha mwenda zake, na sasa David Kipkoros, mpelelezi katika kesi hii, ameshawishi mahakama kuwa kuna uwezekano wa kuhitilafiana na uchunguzi iwapo ataachiliwa kwa dhamana.
contrary to section 203 part 3 and section 204 of the Penal Code, Your Honor.
Mpelelezi aliiambia mahakama kuwa Ezra alijaribu kujitoa uhai kwa kutumia dawa, ila mpango ukatibuka baada ya kuokolewa na maafisa wa polisi.
Your Honor, the matter was reported at Mwariki Police Station by OB number 13, January 2023, Your Honor.
Vilevile, hakimu mkuu Isaac Orenge amesema kuwa katika siku hizo 14 mshukiwa atafanyiwa uchunguzi wa kiakili.
And all the investigator is seeking is that you be detained for a period of 14 days so that they can conclude the investigations, which include, as stated by the IO, the postmortem, record statement, and you'll be taken for mental assessment, and of course, they look at the mobile data for you and the deceased from Safaricom.
Phyllis ni mwanafunzi wa pili wa chuo kikuu kuaga katika chumba cha mpenziwe chini ya wiki 2 zilizopita. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, Nakuru.